Movie inafunguka naye familia hapa ina mzee Mr. Ladi, mama Farayola pamoja na mdogo wake. Walikuwa wanatazama mpira hapa sebleni. Fara akabana na haja, ikabidi aende maliwato kwanza. Tumbo lilikuwa linambana kishenzi yani. Mzee naye akawa amechoka kuangalia mpira, akataka akapungwe hewa kidogo nje. Lakini bahati mbaya wakati anatoka akakutana majambazi mlangoni. Sasa Fara wakati anarudi akasikia sauti za majambazi, ikabidi achungulie kwanza kuna nini huko sebleni. Jambazi mmoja alipozungumza tu, mzee akamjua ni David bana. Akala chuma moja unaambiwa. Farayola ikabidi ajifiche kwanza nyuma mlango. Familia nzima ikapigwa risasi aisee. Sasa hatujui hawa washikaji kwa nini wanafanya hivi. Anyway, tutajua huko mbele mtu wangu. David akaenda kutazama juu kama kuna mwingine amebaki na nini, lakini akawa amemkosa. Mchizi wakati anarudi akahisi kuna mtu jikoni, akashika mlango ili achungulie hivi. Fara akaiona pete fulani hivi mchizi ameivaa kwenye kidole chake, lakini mchizi hakujali, akawa amesepa. Masela wakajihakikishia kabisa hakuna mtu ambaye amebaki hapa ndani, wakawa wamesepa mtu wangu. Hawajaiba chochote humu ndani, wameua tu wakaondoka. Sasa nani kawatuma na kwa nini wamefanya hivi? Na David ni nani? Tutajua huko mbele mtu wangu. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Hope. Mimi naitwa Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe, kushare, kucomment na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Farayola kashtuka kwenye usingizi mzito naambiwa. Hii ilikuwa ni ndoto ya tukio la kweli ambalo lilitokeaga miaka 5 iliyopita, tukio ambalo huwa linamtokea mara kwa mara. Farayola kwa sasa anaishi na rafiki yake Patricia. Huyu ni IT lakini pia ni meneja wa hoteli moja kubwa tu hapa mjini. Patricia anaishi na Farayola ili kumfariji rafiki yake, kwani anajua akiishi kwenye ile nyumba yao basi atazidisha zaidi mawazo aisee, kwa sababu kwenye ile nyumba ndipo ambapo familia yake nzima ilipoteza maisha, akabaki yeye tu kwenye huu ulimwengu. Sasa kwa nini David alimuua Mr. Ladi na familia yake nzima? Tunarudishwa nyuma ya miaka 5 iliyopita mtu wangu. David ni mshikaji fulani hivi ambaye amelelewa maisha ya kifahari sana na ni mkorofi kinoma yani. Leo yupo na washikaji zake wanakula bata hapa club, basi magoma alikuwa ni mengi mno yani. Kuna huyu mchizi hapa alikuwa na demu wake na enjoy tu. Muda huo David alikuwa anawatazama kwa juu. Jicho la mchizi lilikuwa kwa demu muda wote. David akawatonya masela zake waweke mipango sawa. Mchizi akawa amejichanganya akatoka ise, akamwacha demu peke yake pale kwenye meza. David akachukua kama nafasi hiyo mtu wangu. Shiga nyingi mno mchizi unaambiwa. Akamfuata mrembo aongee naye pale. Watu huku wanayakata tu hawaelewi mtu wangu. Basi bana, David akawa ameopoa chombo kirahisi tu hapa hadi anakipiga mibusu ya maana ise. Bibi akasahau kabisa kama amekuja na mwana hapa. Dah, ni noma sana mtu wangu hii. Mchizi aliporudi akamkuta David yuko na demu wake hapa. Akataka kujua nini kinaendelea pale mtu wangu, lakini hakuna aliyekuwa anataka kuwa mnyonge kwa mwenzake. David akamuwasha kichwa mchizi. Inauma hiyo. Basi kikapigwa mno pale klabu na mbiwa. Tazama mtu wangu kile ambacho kilitokea hapa. Mwanamke alikuwa anaangalia tu. Mwisho mchizi akazima baada ya kupokea ngumi nzito ya maana. David bado anataka kwenda kummalizia kabisa, lakini washikaji zake wakawa wanamzuia ise, angeua huyu. Maskari akaingia hapa na kuwakamata masela wakawapeleka kituoni. David alikuwa na kiburi cha kuwafokea maskari kwa sababu baba yake alikuwa ni tajiri mkubwa sana hapa Nigeria. Hivi mnamjua baba yangu? Baba yangu ni Chief Koka. Maskari waliposikia hili jina wakapatwa na ganzi kabisa. Mchizi akahisi amewaweza hapa, lakini alipotokea mkuu wa kituo akauliza kwa nini yupo hapa? Akaambiwa wamepigana na mtu klabu na wamemuumiza sana. Jina lako nani? David Kuka. David Kuka, naweza kupata namba za babako? Masela wanajua wanachomoka sasa hivi tu. Akaenda kuandika namba kwa madaha makubwa na mbiwa, akijua mshua wake atamaliza jambo sasa hivi. Mkuu wa kituo akampigia simu mshua wake, huyu ndo Mr. Kuka, madam ongea unachotaka kuongea, sisi tunataka tuondoke. Mzee akaambiwa kuna kijana hapa anasema ni mwanao. Baba, ni mimi David. Ni mwanao kweli? Mzee akasema kweli ni mwanangu. Kwa hiyo niwaachie au? Mzee akasema sikiliza, nataka uwafungie yeye na marafiki zake hadi pale nitakapokuambia chochote. Maelekezo yameeleweka. Maaskari akaagizwa wamfungie msela. David hakuamini kabisa kama mzee wake ndo ametoa hilo agizo. Mzee Ladi na familia yake wanaishi maisha ya furaha sana, japo hawana maisha mazuri, lakini wanafurahia kidogo ambacho wako nacho. Huyu mzee ni dereva wa Chief Kuka na anafanya hii kazi kwa uaminifu mno na ni mnyenyekevu sana kazini. Mkuu wa kituo huku amekaa siku nyingi sana bila kupokea maelekezo ya Chief Kuka kuhusu vijana wake, ikabidi ampigie simu kumuulizia hatima yao. Mzee akasema sina cha kuongea kwa sasa, acha wakae hapo kwa siku kadhaa ili wajifunze makosa yao. Muda huo mzee Ladi alikuwa anatazama tu. Chifu akamtaka simwangalie.
Hivyo. Sijaamuru wakamatwe mimi. DPO, nitakupigia nikibadili mawazo yangu, sawa? Lakini kwa sasa waache wakae hapo kwa siku kadhaa, sawa? Maelekezo yameeleweka. Mzee Ladi akaanza kumbembeleza chifu awatoe ndani vijana wake. Kama nilivyosema, sijawapeleka mimi, ni tabia zao mbaya ndo zimewapeleka kule. Waache wakae huko kwa siku kadhaa ili wajifunze, hawatakufa huko. Mzee Ladi hakuwa na namna tena, akawa amekubaliana na chifu tu. Taarifa za kuwekwa ndani David, Mzee Ladi akamletea mke wake. Akasema chifu hataki kabisa aachiwe. Naelewa namna anavyojisikia. Yule kijana anamuumiza sana kichwa. Mzee akasema ataendelea kumwomba chifu ili abadili mawazo yake, na imani atakuelewa. Jaribu tena, chifu ni mtu mzuri sana. David na wenzake wameletwa hapa wamechoka vibaya. DPO akasema naona mjajifunza bado eh? Mna bahati sana mtu mliyempiga amefuta mashtaka, lakini mzee wenu akaamuru mkae nyuma ya nondo kidogo mjifunze. Umemaliza kuongea utumbo wako, si tuondoke hapa eh? Sikiliza kijana, tulia, la sivyo nitawaamuru wawarudishe selo. Mtufungie kwa lipi? Subiri, mimi sio mnyama mkanifungie mle. Kama ni mnyama kanifungieni sasa, nifungieni. Masela wakaenda kupewa vitu vyao ili wasepe. Mzee Lodi wakati anatoka akakutana na David, akamsalimia kwa bashasha kinoma yani. Lakini David anawaona wote masnichi tu, amekuja na mtafuta mzee wake tu hapa ndani, ana hasira kinoma yani. Mchizi akamkuta mzee wake yupo kwenye ofisi ndogo hapa nyumbani. Mzee akasema unaongeaje na mimi hivyo? Inaonekana umekosa adabu eh? Kwa hiyo wewe ndio uliwaagiza wanifungie ndani eh? Nina uhakika ungekuwa humo ndani hadi hivi sasa kama nisingewaambia wakuachie. Mzee akasema hataki afanye mambo yawe marahisi kwake, hasa wakati ambao anakuwa amefanya makosa. Hiyo ni haki kabisa. Naona umekuwa mnyama. Nilifikiri nitakusaidia ubadilike, lakini bado hadi ukajua upendeleo ninaokupa utakuwa umechelewa sana. Upendeleo gani? Umenirudisha nchini ili unitese, umeyafanya maisha yangu yaeleweki kwa sababu nimekataa kuishi unavyotaka. Najiona mpuuzi sana kujaribu kukubadilisha. Mchizi akasepa kwa hasira aisee. Mida fulani hivi mzee akatoka anaelekea ofisini. Mzee Ladi ni mkarimu sana aisee, ndio maana chifu anampenda sana. Baada ya mzee kutoka, mchizi akaja anamtafuta, anataka kuondoka nchini. Ametafuta sana pasipoti yake lakini haioni. Ikabidi amtafute mshua amuulize wapi pasipoti alipoiweka, lakini mshua ashasepa kitambo tu. Mchizi akaja hadi ofisini kwa mzee hapa, anatafuta pasipoti yake ili asepe Nigeria, lakini akakutana na nyaraka za urithi wa mali wa mzee. Hakuna sehemu hata moja ambayo limeandikwa jina la mchizi. Ilimuuma kishenzi hii. David akaja kupata ushauri kwa masela zake hapa. Hawa siku zote hawana ushauri wa maana yani, wanawaza kuua tu. Sasa mzee ana safari ya kwenda Abuja kwa ajili ya mkutano wa kibiashara, hivyo ikabidi ampigie simu dereva wake akimtaka lale mapema kwa sababu anatakiwa amka asubuhi sana. Akichelewa kulala anaweza kuchelewa kuamka, hivyo wakachelewa ndege. Mzee akasema tukimaliza kuongea tu hapa nenda kalale, usije kuchelewa. Mara kaingia David hapa akamnyonga chief. Chief akawa anaita David tu muda wote, huku mzee Ladi anasikia kila kitu, maana simu haijakatwa hapa. David alimnyonga sana baba yake hadi akapoteza maisha. Mzee Ladi haelewi kinachoendelea huko nyumbani, unaambiwa. David ndo akagundua kuwa kuna mtu alikuwa anawasikiliza kwenye simu, huku Ladi haelewi kitu ambacho kimeendelea kule. Nafikiri chief ni mzima. Unaongea na mimi? Hapana, hapana. Mchizi ameshaua huku na kuna mtu amemsikia. Ikabidi apigie simu masela zake. Hapo ndipo alipoenda kufanya yale mauaji tuliyoyaona mwanzo kabisa mwa filamu. Kumbe David alifanya maamuzi ya kumuua mzee Ladi ili apoteze ushahidi tu. Dah, ni noma sana mtu wangu. Baada ya miaka 5 kupita, Farayola amepata kazi baada ya muda mrefu, na sehemu anayoenda kufanya kazi ni kwenye hoteli ambayo rafiki yake Patricia huwa anafanya kazi pale. Ilikuwa ni hoteli kubwa na ya kifahari mno, kwa hiyo wageni ni wengi mno wanaoingia hapa. Patricia ndiyo meneja wa hii hoteli. Ikabidi awape maelekezo wao wafanyakazi wapya, kisha akawaelekeza warudi kwa majukumu yao. Wakati Farayola anapiga story hapa na Patricia, akaingia huyu mchizi hapa. Wait, David amebadilika hivi? Ina maana ameacha kabisa uhuni? Lakini hapa wanamuita Daniel, sio David tena. Farayola kumtambua unaambiwa, lakini alihisi kama amewahi kumuona mahali hivi. Mchizi akaagiza juisi kisha akaenda kuketi unaambiwa. Huyu mchizi ndiye mmiliki wa hii hoteli. Huyu ni nani? Kama namjua hivi, lakini hakupewa majibu ambayo yamenyooka kama anavyotaka. Akaagizwa mpelekee juisi mchizi, lakini Farayola alikuwa na mawazo muda wote. Wewe ni mgeni hapa eh? Ndiyo, nimeanza kazi leo. Karibu. Asante. Lakini bado alikuwa anajiuliza alimuona wapi huyu mtu, maana sio mgeni kabisa machoni mwake. Farayola akaja kumlalamikia Patricia namna ambavyo mchizi alikuwa anaonekana kwake, ni kama mtu anayeweza kumfukuza kazi mtu muda wowote ule. Akaambiwa mchizi hayupo hivyo, ni mtu poa sana. Mida fulani hivi Daniel akaagiza aletewe kinywaji ofisini. Farayola akawa amemletea juisi ambayo aliagizwa na mchizi. Mara akaiona pete kwenye kidole cha Daniel, akadondosha kinywaji chini unaambiwa. Akawa ameomba samahani tu pale, mwana hana shida kabisa. Farayola akawa ameondoka unaambiwa. Farayola akajua amempata muuaji wa familia yake, kwa sababu ile pete ndo pete ambayo aliiona kwa muuaji wa familia yake siku ile usiku. Farayola akarudi kaunta, ana mawazo kinoma ise.
Anaomba awekewe kinywaji kingine ampelekee bosi wake. Akawa ameondoka kabla hajapewa hata kinywaji. Farayola akaja ofisini kwa Patricia hapa akamwambia amempata mwanaharamu ambaye aliua familia yake na yupo kwenye hii hoteli. Patricia akauliza, ni mgeni hapa? Hapana, ni CEO hapa, Daniel. Haiwezekani. Patricia akahisi Fara pengine anatania. Akasema alimuona usiku ule ni yeye, amevaa pete ile ile aliyokuwa ameivaa siku ya mauaji. Patricia akaona hili tatizo ni kubwa sasa, ikabidi amshauri wakazungumzia hilo swala nyumbani kwao na sio hapa, lakini akamwomba Farayola aendelee kufanya kazi tu hapa. Farayola anaelewa sasa, yani akimwona anatamani kumuua na mbio. Patricia akamsihi sana akili yake irudi kazini na ampelekee kinywaji bosi wake. Farayola akasema labda Mungu amemuonyeshia makusudi hili, kwa hiyo unapanga nini sasa? Akasema nataka niende ofisini kwake nikamuue. Hivyo tu, naona malipizo mabovu yameziteka hisia zako, utakamatwa na maisha yako ataishia jela wewe. Sijali, bora niende jela kwa ajili ya hili. Unapaswa kujali wewe. Unataka mimi nifanye nini? Najua unajitahidi kunizuia nisilipe kisasi kwa bosi wako, ninakusapoti sana, lakini tunapaswa kulipanga vizuri hili ili lisilete matatizo. Hauwezi kumalizia maisha yako nyuma ya nondo wewe. Ikabidi wapange namna ya kulipa kisasi kwa pamoja sasa. Sasa leo mtu wa kaunta akamwagiza kinywaji mfanyakazi mmoja hivi ampelekee kinywaji bosi wake, halafu yeye akawa amesepa. Fara akatumia hiyo nafasi akaweka sumu kisha akawa amesepa. Bila kujua kile kinywaji kimewekewa sumu kikaletwa hadi kwa Daniel unaambiwa. Mchizi naye bila kujua akaenda kukinywa kile kinywaji. Farayola ametoka nje na wasiwasi kinoma, alikuwa anahesabu dakika zake tu, kisha akawa amerudi ndani tena. Daniel ameshakunywa dawa, kapitiwa na usingizi mzito naambiwa. Fara akamkuta mchizi haelewi hapa, akamchoma sindano ya sumu Daniel ili kummaliza kabisa. Basi bana, Farayola amefanikiwa kulipa kisasi na hakuna mtu aliyemuona. Hata kwenye chumba cha CCTV kamera rekodi zote zikafutwa na Patricia. Watu wamepata ushindi mkubwa kwa kufanikiwa kuondosha maisha ya Daniel, mtu ambaye aliiangamiza familia yake. Basi bana, siku zikapita, hali ya yeye imetulia sasa. Mara akaingia David. Wait, husi alikufa? Hata mimi nanichanganya sana hii. Au hakufa tena? He? Kwa nini amekuja kisera sana kama yule David wa kitambo? Hakuna anayeelewa hapa. Ngome inapiga sigara tu naambiwa. Mchizi akaagiza anataka kuongea na wakuu wote wa idara. Mwana anaongea na sigara tu muda wote. Kama mnavyojua, tangu pacha wangu afariki, mimi ndio nitakuwa msimamizi wa hii hoteli. Nina sheria moja tu, fanya kazi yako usinisumbue. Sawa. Kumbe hawa walikuwa ni mapacha. Daniel yeye alikuwa ni mpole sana, yuko focus sana na kazi. Lakini David alikuwa ni mkorofi yani. Yeye ni muda wote ni sigara tu. Muuni muuni tu ambaye haeleweki. Kwa hiyo ndugu yetu alimuua mtu ambaye hana hatia kabisa bila yeye kujua. Kumbe baada ya tukio la kumuua mzee wake pamoja na familia ya Radi, mchizi alienda Ulaya na Daniel akarudi nchini kwa ajili ya kusimamia mali za mzee. Sasa Farayola alipomuona mchizi hakuamini kabisa. Huyu si amekufa, imekuwaje tena? Ikabidi amfuatilie hadi anaondoka na angalia tu. Haelewi, anaona mauzauza tu hapa. Farayola haelewi nini kimetokea. Anatamani hata huyu ampoteze kabisa. Kifupi hadi hivi sasa hajui nini ambacho kinaendelea unaambiwa, na hajui nani ambaye alihusika na kifo cha familia yake kati ya Daniel au David. Patricia alimsihi sana asimuue na huyu. Basi bana, David alipoanza kazi tu akamuita mshikaji wake ofisini. Sasa Farayola akawaletea vinywaji hapa. Ile mchizi amekunjua mkono hapa, Fara akaiona tatuu kwenye mkono wa David. Akawa amejua hii tatuu aliiona siku ya tukio la mauaji ya familia yake. Ah, ondoka sasa. Bibi akawa ameondoka hapa, lakini akabaki mlangoni anasikiliza tu maongezi yao. Patricia akawa amemwona kwa CCTV kamera, akajua tu mwanae anaweza kuingia kwenye matatizo makubwa kama akionekana kwenye hizi kamera, na anaweza kuleta zogo kubwa sana. Fara akasema alifanya makosa mara ya kwanza, lakini mara hii huyu ndiye mtu ambaye aliua familia yake na ana uhakika 100%. Patricia alimsihi sana asifanye ujinga wa kumuua David. Farayola akasema David anapaswa alipe kwa uovu alioufanya. Patricia hapendi kabisa tabia za Fara. Usije ukajaribu kunizuia na usijaribu kufanya chochote yani. Kumbuka ulishirikiana na mimi kufanya mauaji, unanizunguka, fikiria utakavyoona, lakini mimi sijali. Bibi akawa amesepo na mbiwa. Sasa Farayola amepokea simu ya bosi wake hapa, anahitaji kinywaji. Ikabidi kinywaji kiandaliwe hapa na nini, kisha Fara akaongeza na dawa ya usingizi. David akachukua kinywaji chake huku yuko busy na simu. Basi bana, muda ulipopita Fara mawazo ni mengi kinoma huku nje. Baada ya muda David ameshazima, Fara akaingia kukamilisha jambo lake, ila ametoa sindano tu. Kumbe mwana hakunywa kile kinywaji bana, akamkamata bibie. Kumbe kweli ulimuua kaka yangu, wewe ndio ulianza kuiua familia yangu. Babako ni nani? Mr. Ladi Ringsbell. Mchizi ndo akakumbuka sasa. Lakini muda huo huo maaskari wakaingia hapa ndani, wakamkamata Farayola wakaondoka naye. Farayola alijitetea sana mchizi akamatwe, lakini wakaondoka naye yeye tu. David aliicheki sana ile sumu aisee. Kila mtu ofisini alimonea huruma sana Farayola. Patricia ajui afanye nini hapa, anaenda polisi ndugu yake. Baada ya muda maaskari wale wale waliokuja kumkamata Fara wakaja kumkamata pia David. Hakuna ujanja tena hapa aisee. Mchizi akawa amesepa. Farayola akawa anajilaumu sana kwa kumuua mtu ambaye hana hatia. Akasema we ni mtu poa sana Patricia, ndio maana sijakutaja kwenye hili. Patricia alikuwa anaumia kinoma, mshikaji wake maisha yake anaishia jela aisee. Na huo ndio ukawa mwisho wa tambala hili. Mtu wangu naitwa Hope, mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kushare kwa wengine.